Okay, bwana, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel ya East Finest, milango umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo ndo fresh, mambo ndo balabala kama kawaida bwana. Siku ya tarehe 18 mwezi wa tatu katika mwaka wa 2022 na Ijumaa tulivu kwelikweli, mwanzo wa weekend nzuri kwelikweli katika siku hii ya tarehe 18 katika mwezi huu wa tatu bwana. Siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo tena kuhusisha mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide, na usi mwingine bali ni Abdul Kahali ama Konde Boy, Jeshi Tembo Harmonize, na mashabiki ambao wamekuwa wakimvamia kwelikweli kwa matusi mazito mazito katika peji tofauti tofauti za mitandao ya kijamii siku hii ya leo. Bwana, cha kufanya ni kwamba ni kumshtua kaka, ni kumshtua mjomba, ni kumshtua dada, waambie kwamba El Chapo yuko sasa hivi kwa hewa kuleta taarifa hii hapa kuhusu Harmonize na watu ambao wamekuwa wakimtukana Harmonize kwa matusi mazito kuhusu jambo hili ambalo amefanya siku ya leo katika mtandao wa kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram. Bwana, tukumbuke tu kwamba moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii hasa katika mtandao ule wa Instagram, basi Harmonize amekuwa ni mmoja wapo, na pia tunawaza kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafuatiliwa kwa asilimia kubwa kuliko asilimia za wasanii wengine wa hapa Bongo Islam Tanzania, kuliko Diamondplatnumz na kuliko Alikiba. Sasa siku ya leo bwana, kuna taarifa hii hapa. Tukumbuke kwamba nyimbo ya Bakhresa tunafahamu kwamba ilitoka siku ya tarehe 12 mwezi wa tatu, inazungumzia katika mitandao yote ya kijamii, na nyimbo hii ilikuwa ni audio, na tunafahamu kwamba nyimbo hii imefanya vizuri kweli kweli mpaka hivi ninavyoongea na ina takriban views 1,600,000 ndani ya siku 5 pekee. Hii ni jambo la kushangaza kabisa, na pia vile vile hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize na nyimbo yake hii ya Bakhresa imekuwa ni nyimbo bora kweli kweli katika mwezi huu wa tatu, na pia vile vile ni nyimbo ambayo imepata mashabiki wengi kuitazama katika mtandao ule wa YouTube, na ndio maana imeshika namba 4 on trend katika mtandao ule wa YouTube. Nikukumbushe tu kwamba jana nilikuwa update kinaonyesha wazi kabisa kwamba siku hii ya leo mtu mzima Harmonize akiwa kama mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide ataachia video ya nyimbo ile ya Bakhresa, nyimbo ambayo inafanya vizuri kweli katika mitandao ya kijamii, na siku hii ya leo basi ataenda kuachia nyimbo hiyo video katika mitandao yote ya kijamii, na pia vile vile ameweka muda rasmi kabisa kuachia nyimbo yake hiyo siku hii ya leo. Yani siku hii ya leo kuna muda maalum kabisa ambao utenga kwamba nyimbo hiyo ya Bakhresa video itakuwa imeenda hewani na itakuwa imeshafikia walengwa wengi na wafuatiliaji wengi wa mtu mzima Konde Boy na wapenzi wa muziki mzuri kwelikweli katika upande mzima huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, tukiacha mbali na jambo hilo, kwanza nikukumbushe kwamba tunafahamu kwamba tarehe 12 tarehe 13 mtu mzima Harmonize alifanya show kubwa kwelikweli katika jiji lile la Dodoma, na show hii ilifanyika kwenye la Serengeti Music Festival, na tunafahamu kwamba show hii ilikuwa ni show bora kwelikweli katika mwezi huu wa tatu katika upande mzima wa Dodoma, na tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanapata mashabiki wengi kila kukicha, na kila siku amekuwa akiongeza namba ya mashabiki wake katika mziki wake huu wa Bongo Flava, kwa sababu amekuwa akifanya vitu vizuri katika game hili la mziki wa Bongo Flava, na pia vile vile amekuwa akionyesha ushirikiano mzuri kwa baina yake yeye na wafuatiliaji wa mziki wake ama wafuatiliaji wa mziki mzuri katika nchi hii ya Tanzania. Ndio maana tarehe 12 afanya show, tarehe 13 afanya show katika jiji la Dodoma, na pia vile vile hata siku ya kesho kutwa, nazungumzia siku hii ya tarehe 20 mwezi wa tatu, basi atazidi kufanya show nyingine kubwa ambayo inaitwa Harmonize One Love Concert ambayo itafanyika maeneo yale ya Mlimani City katika jiji hili la Amos Makalla, jiji hili la Dar es Salaam. Tukumbuke kwamba show hii itakuwa ni ya bure kabisa, yani show hii itakuwa ni bila kiingilio, yani wewe ukipata nafasi yako wewe basi fika katika eneo hilo la Mlimani City na utapata kupata burudani nzuri ya muziki kutoka kwenye timu nzima ya Konde Gang pamoja na mtu mzima Harmonize mwenyewe atakuwa akisimama pale kufanya kuwakilisha kwamba mambo yote ya kiburudani yanaenda sawa kwa upande wake na timu yake nzima ya Konde Gang. Sasa bwana, ukiachana mbali swala hilo la kuhusu show za Harmonize ambazo zimekuwa zikiongozana kila kukicha na zikionyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya back to back zile show, na pia vile vile moja kati ya wasanii ambao wanafanya ngoma nyingi kweli kweli katika mwezi huu wa tatu na katika mwezi huu katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Nikukumbushe kidogo, tunafahamu kwamba Harmonize ameshaongea wazi na kusema kwamba Katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022 kila mwezi ataanza kuachia ngoma moja. Yani katika mwezi mmoja wa kwanza hadi mwezi wa 12 ataachia nyimbo 12, na hizi zitakuwa ni nyimbo ambazo kila mwezi atakuwa akiachia katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy ana nyimbo nyingi na ana stock ya kutosha kabisa za ngoma ambazo ameziandaa katika nchi hii ya Tanzania na katika upande mzima huu wa Bongo Flava. Bwana, nimekupa kionjo kifupi cha background ambayo Harmonize sasa hivi amekuwa akitembea nayo katika mwaka huu mpya kabisa 2022 na katika mwezi huu wa tatu. Lakini tukirudi katika jambo letu ambalo tumetoka mpaka dakika hii, ni jambo hili la Harmonize kutokana na matusi mazito mazito na waja wa Instagram na waja wa mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kwamba siku hii ya leo masaa machache nyuma aliposti picha ya cover ya nyimbo yake ile ya Bakhresa, na kuna kiostazi pale kimekaa, hii inakuonyesha wazi kabisa kwamba nyimbo ya Bakhresa itaachiwa siku ya leo katika mida ya saa 1 usiku. Bwana, tunafahamu kwamba muda rasmi kabisa kwa video hiyo ya Bakhresa ni saa 1 usiku. Sasa bwana, kuna caption anaanza kuandika, na caption hii ndiyo ilizua balaa mengi na kaanza kuboreshwa matusi mengi mengi kwa kutoka upande mzima wa Instagram na waja nzima wa Instagram katika mitandao hiyo ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram. Bwana aliandika hivi baada ya kuweka cover ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba siku hii ya leo mida ya saa 7, mida ya saa 1 usiku ataanza kuachia video hiyo ya Bakhresa. Aliandika Bakhresa saa 1 kamili MP. Sasa jambo lilianzia hapa kuonyesha wazi kabisa kwamba jambo lilianzia hapa baada ya mtu mzima Harmonize kuandika Bakhresa video saa 1 kamili usiku PM. Bwana, Kiingereza ni kitu cha tofauti kidogo, na Kiingereza ni lugha ambayo imekuwa ikitumika na watu wengi kuonyesha wazi kabisa kwamba wao wameenda shule na pia vile vile wao wana fedha nyingi, ndio maana wakitumia lugha hii ya Kiingereza kujionyesha wazi kabisa wana wadhifa wa kutosha na wana wadhifa mkubwa kuliko watu wa kawaida wa level hizi za chini. Sasa bwana Bakhresa baada ya kuandika hivyo, Harmonize baada ya kuandika hivyo, aliandika huko mbele 7 o'clock MP. Nikukumbushe tu aliandika Bakhresa video 7 o'clock MP. Hii ni ishara wazi kwamba ataachia video yake ya Bakhresa mida ya saa 1 usiku. Lakini jambo linaanzia hapa kwenye, kama unavyoona hiyo caption kwamba huko mbele aliandika MP. Sasa jambo lilianzia hapa na kusema kwamba labda Harmonize hajui lugha ya Kiingereza, ndio maana ameandika EVMP baada ya kuandika PM. Yaani hapa alichanganya lugha na ndio maana watu wameweza kumproshia matusi mengi mengi, na pia vile vile watu wameweza kumtukana kweli kweli kwa jambo hili ambalo wamelifanya siku hii ya leo. Nitakusomea comment mbili tatu za waja wa Instagram. Kuna huyu hapa anaitwa Frederick Kazo anasema kwamba hakika Kiingereza ni lugha ya watu, acha kaka, unatuaibisha wafuatiliaji wako. Huyo ni Frederick Kaso. Na pia kuna mwingine huyo hapa anaitwa Dickson Kwemba anasema kwamba sikutegemea kama Harmonize utakosea kuandika hivyo, hakika lugha hii siyo ya kwetu. Na pia kuna mwingine huyo hapa anaitwa Norbert Deo anasema kwamba sikutegemea kwa Harmonize kukosea hili, lakini inaonyesha wazi kabisa kwamba lugha siyo ya kwake. Bwana, comment nyingi sana zinaonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakimwandama mtu mzima Harmonize baada ya kukosea kuandika PM akaweka MP. Hivyo basi ukiwa kama mdau, dondosha comment yako kwa swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako, toa maoni gani, na pia vile vile make sure una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time. Peace.